إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tupo faslu ya sita katika somo letu hili la tauhid. Unwan ya darsa yetu ya leo aljahiliya. Aljahiliya maana yake ni ujahili, mambo ya jahilia, matendo au maneno au tabia za kijahili ambazo zipo katika umma wa Kiislamu. Jahilia maana yake neno hili nisbatun ila aljahli, ni neno ambalo limetajwa kwa kunasibishwa na ujinga. Kwa hiyo aljahiliyatu, ujinga au ujahili, likaelezwa kwamba huwa adamul ilmi, ni mtu kutokuwa na elimu. Mtu anapokuwa hana elimu anaitwa ni jahil, mjinga. Au adamu ittiba'i ilmi, au ni kuto kuifuata elimu. Kwa hiyo kuna mambo mawili, anaweza mtu kuitwa jahil kwa sababu hana ilmu, au akaitwa jahil kwa sababu ilmu anayo lakini haifuati, bado akawa ni jahil. Adamul ilmi au adamu ittiba'il ilmi. Hivi ndivyo walivyoiarifisha wanawazuoni jahilia. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fa inna man lam ya'lamil haqqa fahuwa jahilun jahlan basitan, fa in i'taqada khilafahu fahuwa jahilun jahlan murakkaban, fa in qala khilafa alhaqqi aliman bilhaqqi fahuwa jahilun aidha. Maana ya maneno haya asema, fa inna man lam ya'lam alhaqqa, hakika mtu ambaye hakuijua haki, haijui haki, huyu fahuwa jahilun jahlan basita, anakuwa ni jahil lakini ujahili wake ni kidogo, kwa sababu akijulishwa atajua. Na ndio pale ambapo huwa tunasema ujinga sio tusi, ni sifa anakuwa nayo mtu kwa kuto kulijua jambo, akijulishwa ile sifa inaondoka ya ujinga. Kwa hiyo akasema fa inna man lam ya'lamil haqqa, hakika mambo yalivyo mtu asiyeijua haki fahuwa jahilun jahlan basita, huyu ni mjinga lakini ujinga wake ni mdogo. Fa in i'taqada khilafahu, lakini sasa akiitakidi kinyume na haki, fahuwa jahilun jahlan murakaba, huyu sasa anakuwa ni mjinga ujinga uliopandana, jahil murakab. Huyu ndio mjinga hasa, yule ambaye anaitakidi kinyume na haki. Yule asiyejua ni mjinga lakini ujinga wake ni kidogo, akijulishwa anajua. Lakini kuna yule ambaye anaitakidi kinyume na haki, huyu ni jahil murakkab. Fa in qala khilafa alhaqi, na ikitokea mtu akasema kinyume na ile haki, aliman bilhaqi, Hali ya kuwa anaijua haki, haki anaijua alafu akasema kinyume cha haki, fahuwa jahilun aidha, huyu vile vile anazingatiwa ni mtu jahil. Sasa tukirudi katika kuwagawa watu kwa sifa hii ya ujinga, kuna mtu hajui. Haya maneno huwa yanasemwa na baadhi ya watu kwamba mtu hajui na anajijua kwamba hajui. Huyu halaumiwi, na huyu anahitaji tu kuelimishwa ili ajue. Hajui na anajitambua kwamba hajui, kwa maana kwamba huyu atafanya juhudi ili afanyeje? Ili ajue. Manake huyu ni talibu ilm, ana kiu ya kutaka kujua. Hajui na anajitambua kwamba hajui, hajiweki kwenye safu ya wanaojua, anajua kwamba yeye hajui, anahitaji kujulishwa. Huyu ni rahisi kumjulisha. Alafu kuna mwingine hajui na hajui kama hajui. Huyu ni gogoro, kwa sababu yeye atajiweka katika safu ya wale wanaojua wakati hajui. Hajui lakini hajui kama hajui. Hawa ndio wanaosumbua. Mimi sikusoma lakini unidanganye. Ndio hao hivyo. Alafu kuna mwingine anajua lakini hajui kama anajua. Huyu mara nyingi ni mtu ambaye ameathirika na mazingira. Kuna mtu anaweza kuwa anajua, amepewa ilmu ya sheria, lakini bia, mazingira aliyomo yakamwathiri na yeye akakubali kuathiriwa na mazingira. Ndio hapa alipozungumza fa in qala khilafa alhaqi aliman bilhaqi, atakapotokea mtu akasema kinyume na haki hali ya kuwa anaijua haki, huyu kaathiriwa na mazingira, imma dunia, tamaa, hawa ya nafsi au sababu nyingine yoyote, fahuwa jahilun aidan, huyu vile vile anazingatiwa ni mjinga tu. Kwa nini? Kwa sababu haki aliyoijua haikumsaidia. Ndio tukirudi katika taarifu kwamba jahili ni nani au ujahili ni nini? Adamul ilmi bilhaqi au adamu ittibai alhaqi, ni kuto kuijua haki au kuto kuifuata haki. Haya maneno tuliyoyatanguliza ni kama utangulizi. Lakini je, mtunzi wa kitabu hiki tunachokisoma wakati anaweka topiki hii kwenye kitabu hiki, mlango huu, alikusudia haya? Hapana. Walmuradu biha inda al-itlaqi, na muradi wa neno aljahiliya, walmuradu biha, na makusudio ya jahiliya, inda al-itlaqi, wakati linapotajwa tu moja kwa moja neno jahiliya linakusudiwa nini? Na hasa ndio makusudio yaliyokusudiwa kwenye topiki hii. Ilipotajwa jahiliya linakusudiwa hiya alhalu allati, ni ile hali ambayo kanat alaiha alarabu qabla alislam, walikuwa nayo Waarabu kabla ya kuja kwa Uislamu. Ni ile hali ambayo walikuwa nayo Waarabu kabla ya Uislamu, walikuwa katika jahiliya. Kwa hiyo elewa kwamba ukisikia neno jahiliya au ujahili katika sharia, elewa kwamba inakusudiwa alhalu allati kana alaiha alarabu qabla alislam, hali waliokuwa nayo, maisha walioyaishi Waarabu kabla ya Uislamu. Akapigia mifano anasema minal jahli billahi wa rusulihi, miongoni mwa ujahilia waliokuwa nao ni kuto kumjua Allah na mitume wake. Waliishi kizani, hawamjui Allah, lakini na kutokuwajua mitume wake. Wa shara'i dini, na waliishi katika kipindi ambacho hawajui sheria za dini.
Walmufakharati bil ansabi, lakini pia waliishi katika kipindi ambacho ni cha kujifakhiri na kujikweza, bil ansabi, kupitia nasabu zao, wal kibri, na kuwa na kibri, watajabburi, na kujikweza, wa ghairi dhalika, na mengine mfano wa hayo. Haya ni mambo ambayo Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa hivyo. Hawamjui Allah, hawamjui mtume, hawajui sheria. Maisha yao ni kujifaharisha kwa nasabu, kwamba nasabu yangu ni bora au nasabu yetu ni bora kuliko nasabu ya fulani. Walkibri, na kuwa na kibri, watajabbur, na kujikweza. Faqad kana an-nasu qabla ba'thi ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika walikuwa watu kabla ya kutumwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fi jahiliya, walikuwa katika jahiliya, mansubatun ila aljahli, hii jahiliya ambayo inanasibishwa katika ujinga, walikuwa katika ujinga. Fa inna ma kanu alayhi min alaqwali, hakika yale waliokuwa nayo, fa inna ma kanu alayhi, yale waliokuwa wakiyafanya au waliokuwa nayo, min alaqwali, miongoni mwa maneno, wal a'mali, na matendo, innama ahdathahu lahum jahilun, hakika si vinginevyo yaliletwa na jahil. Wa innama yafaluhu jahilun, na hakika vile vile yanafanywa na mtu ambaye ni jahil. Tupate mfano. Tumesoma nadhani katika topic zilizopita kwamba historia ya ibadatul asnam katika jaziratul Arab ilikuwa vipi? Ni namna gani Waarabu walianza kuabudu masanamu? Sasa angalia, huyu jahil kaona yale yanafanyika akayapenda, akabeba yale mambo kaja nayo. Wale waliofanya, ndio maana nasema innama ahdathahu lahum jahil, aliyewaletea mambo haya ni jahil. Na pia mambo hayo hufanywa na jahil. Kwa sababu gani ni jahil? Kitu unachukua mathalan, mtu anachukua mti, anauchonga mwenyewe, anautengeneza vizuri, alafu anauweka mathalan kabatini au sehemu ambayo kwake ni sehemu adhimu, alafu akitaka kutoka anafika pale anaomba, akiamini kwamba ili sanamu aliyotengeneza mwenyewe linasikia shida zake na kumsaidia. Huu ni ujahili. Hilo moja. Chukua mfano wa pili. Mfano wa pili katika matendo ya jahilia, Waarabu Allah Jalla wa Ala anawaeleza katika Qur'ani kabla ya ujio wa sheria. Allah anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Walikuwa na itikadi mbovu wakati huo kwamba kumpata mtoto wa kike ni fedheha. Ule ujahili ulienea kwenye jamii ile. Kwa hiyo ikawa mmoja wao anapobashiriwa mkewe mathalan kajifungua, umepata mtoto wa kike, anakuwa na huzuni kubwa, anahisi kapata fedheha katika maisha yake, na anakuwa baina ya hali moja kati ya hali mbili: ima ni muache tu nitavumilia hizo fedheha zake, au nimzike tu akiwa mzima. Kwa hiyo kulikuwa na baadhi wana tabia ya waadul banat. Ndio Allah Jalla waala katika Qur'ani akasema wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Matukio haya yalikuwepo kwa baadhi ya watu, ingawa si wote, lakini yalikuwepo. Wako ambao walidiriki kuwazika watoto wao wa kike wakiwa hai. Kwa nini? Khashyatal ari wal aib, kwa sababu tu ya kuogopa fedheha, nitaonekanaje katika jamii.
Kwa kuwa fikra iliyokuwa imetawala wakati huo ni mali, kwamba mtoto wa kiume, ukimpata mtoto wa kiume umepata mpambanaji, mtu atakayepambana ikitokea vita ni mpambanaji, lakini pia ni mpambanaji ambaye anaweza akaenda sehemu akavamia na akaja na mali, kwa sababu fikra iliyokuwa imetawala ni mali na vita. Sasa huu ni ujahili. Kwa hiyo matendo waliokuwa wakiyafanya ni kwa sababu ya ujahili, lakini pia maneno yao, miongoni mwa maneno yao ni kule kujifaharisha kwa nasabu, kwamba sisi kadha, sisi kadha, sisi kadha, mambo ambayo baadhi yake yapo leo katika zama zetu hizi tunaishi nayo. Tutakuja kuona kuna hadithi Mtume sallam ameyataja kwamba kuna mambo ni katika mambo ya jahilia yataendelea kuwepo katika ummati wake, na kweli yapo. Aqsamul jahiliya, mgawanyo wa jahilia. Wanawachuoni wameigawa jahilia, tanqasimul jahiliyatu ila qismain. Hii jahilia inagawanyika katika vigawanyo vikuu viwili. Alif, kigawanyo cha kwanza aljahiliyatul amma, ni ile jahilia ya kiujumla. Jahilia ya kiujumla, yani ni kipindi ambacho au ni jahilia ambayo inakuwa inaihusu jamii nzima au taifa zima au umma kwa ujumla. Aljahiliyatul amma, kama ilivyokuwa kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walioishi kipindi hicho waliishi kipindi cha jahilia. Asema wahiya ma kana qabla mab'athi rasuli sallallahu alayhi wasallama. Hii jahiliyatun amma ya kiujumla ni kile kipindi ambacho kilikuwa kabla hajatumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waqad intahat bi bi'ithatihi, kipindi hicho kiliisha kwa kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunasema jahilia ya kiujumla iliisha. Ni ipi? Ni kile kipindi ambacho bado hakujaja wahai kwa Mtume sallam, bado Qur'ani haijateremka. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha jahilia ambayo imeikumba jamii nzima. Lakini asema wayadkhulu fiha, na inaingia pia katika jumla ya kipindi hicho cha jahiliyatun amma, kullu ma yukhalifu ma jaa bihi almursalun, kila jambo linalokhalifiana na yale waliokuja nayo mitume, min yahudiyatin wa nasrania, miongoni mwa Uyahudi na Unasara. Ujio wa mitume, wametumwa kuja kuwatoa watu katika jahilia, kuwaingiza katika sharia. Sasa kila jambo linalokhalifu hadiyul mursalin, mwongozo wa mitume, linaingia katika jahilia. Walihadha, na kwa sababu hiyo, la yutlaqu ala zamanin, haiziwezi zikaitwa zama, baada mab'athi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutumwa Mtume Muhammad, annahu jahiliya, kwamba hizo ni zama za jahilia. Yani baada ya ujio wa mtume ni makosa mtu kusema tunaishi katika zama za jahilia. Sinaeleweka? Maanake hii jahilia inaweza ikawepo kwa nisba fulani, kwa asilimia fulani. Inawezekana taifa fulani au jamii fulani au watu fulani wako katika jahilia, lakini huwezi ukasema hadha al-asr asrul jahiliya au hadha zaman zamanul jahiliya, kwamba kipindi hiki ni kipindi cha jahilia. Hapana. Hata kama kuna maovu fulani yanafanyika, huwezi ukahukumu kwa ujumla. Kwa hiyo jahilia tunaama inahukumiwa pale ambapo ilikuwa hakujaja sheria, kipindi ambacho waliishi watu katika giza la ujinga. Lakini baada ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imeteremka, mafundisho ya mtume yapo, huwezi ukasema hii tuko katika jahilia tunaama.
Na kwa sababu hiyo tunasema au utapata kuona makosa ya baadhi ya wasemaji wanaosema jahiliyatu hadha alqarni, kwamba mfano unaweza ukasikia baadhi ya wahadhiri, baadhi ya watu wakisema kwamba tupo katika ujahilia wa karne ya 21, ujahilia wa karne fulani, ujahilia wa zama hizi. Hapana, ujahili utakuwepo, lakini kwa nisba fulani. Kwa hiyo unasibishwe na wale ambao ni watu wa jahilia. Baun, ambapo ni kigawanyo cha pili, aljahiliyatul khassa, ujahili ambao ni maalum, ni khasa. Ni upi? Wa hiya khasun au khassatun bi ba'd albuldan, ni ule ujahili ambao ni maalum kwa baadhi ya miji, wa baadhi al-ashkhas, au ni maalum kwa baadhi ya watu, kwa maana inawezekana kukawepo baadhi ya miji ina ujahili au baadhi ya watu wana ujahili, wa baadhi duwal, na baadhi ya mataifa. Wa hadhihi la tazalu baqiya, ujahili wa hivi bado upo, ni sahihi kabisa. Unaweza ukakuta katika mji fulani watu wana mambo ya kijahili yameenea katika mji, na watu wanaamini mambo hayo au wamejifungamanisha na mambo hayo, au baadhi ya watu, imma ni mji mzima au baadhi ya watu au baadhi ya dual, mataifa. Fatakunu fi masrin duna masrin. Kwa hiyo ujahili wa hivi unakuwa katika mji tofauti na mji mwingine. Kama hiya fi dari al-kuffar, kama ilivyo katika nchi za kikafiri kuna ujahili. Waqad takunu fi shakhsin duna shakhsin, na inawezekana huu ujahili ukawa kwa mtu kinyume na mwingine, yani baadhi ya watu wanao wengine hawana. Mfano, karrajuli qabla an yuslima, mtu anapokuwa kabla hajaupata Uislamu, kabla hajaslimu, fa innahu fi jahiliya, anakuwa katika jahiliya, ni mjinga. Wa in kana fi dari alislam, hata kama atakuwa katika nchi ya Kiislamu, maadamu ye hajaupata Uislamu yuko katika jahiliya bado. Sawa. Wal jahiliyatul muqayyada, na ule ujahili ambao ni maalum, qad tujadu fi ba'dhi diyari almuslimin, unaweza ukawepo katika baadhi ya miji ya Waislamu. Wa fi kathirin min al-ashkhas almuslimin, na pia unaweza ukawepo katika wengi kwa wengi miongoni mwa watu Waislamu wakawa na ujahili, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'un, mambo manne, fi ummati, katika ummati wangu, min amri aljahiliya, ni katika mambo ya jahiliya. Ningependa tu yajue, hapa hayakutajwa. Hadithi hapa ameeleza kidogo tu, lakini hadithi ukamilifu wake ni hadithi imepokewa na Abi Malik al-Ash'ari. Ni hadithi ambayo imepokewa na sahaba anaitwa Abu Maliki al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, arba'un fi ummati, mambo manne katika ummati wangu, min amri al-jahiliya, ni katika mambo ya jahiliya. La yatrukunahunna, hawatoyaacha. Yasikilize mambo yenyewe. La kwanza akasema alfakhru fil ahsabi, ni watu kujifaharisha kwa koo zao, ni katika mambo ya ujahili. Lakini niwaulize leo, yapo hayapo?
Kwa hiyo Mtume anasema yapo katika umati wangu na watu hawatoyaacha. Kuna watu wanaamini kwamba koo zao ni bora kuliko koo za wengine, na wakawa wanajikweza kwa hilo, bali wakataka kuiaminisha jamii iamini hivyo. Haya ni mambo ya kijahili, kwa sababu Uislamu umekuja kuyaondosha hayo. Inna akramakum indallahi, hilo tu. Ukitaka kujifahari, ukitaka uwe mbora, jipinde tu kumcha Allah. Huu ndio ubora wenye heshima. Kama ni fahari, hiyo ndio fahari yenye maana. Lakini sisi sio ukoo fulani, ukoo wa mzee fulani, nani yeye? Al-fakhru fil ahsabi, kujikweza kupitia koo. Wat-ta'anu fil ansabi, jambo la pili Mtume akasema na kutukanana kwa nasabu. Watu wana tabia za kutukanana kupitia nasabu. Mfano, ziko baadhi ya familia pengine huko wazee wao katika maisha yao labda walikuwa wanafanya kazi ambazo ni duni, ndivyo sivyo? Inatokea. Kwa hiyo ikawa kama vile ni tusi, nyie si katika familia fulani, sawa? Inatajwa ile kazi fulani ambayo pengine wazee wao walijulikana kwa hiyo. Naogopa kutoa mifano kwa sababu ya kuchelea kugusa kazi za watu. Yani kuna mtu mathalan, mtu anafanya kazi, ile kazi si haramu, lakini anajituma apate riziki ya halali, lakini jamii inavyoitazama ile kazi inaonekana ni kazi dhalili. Sasa wale ambao wana tabia za kijahili, labda anataka kumbeza na kumtukana, nyinyi si watu wa kazi fulani bwana. Ndio mfano wake huu. Tunaeleweka nikisema hivyo? Jambo la tatu Mtume akasema walistisqa'u bil anwa'i. Katika mambo ya kijahili ambayo Mtume anasema la yatrukunahunna, yapo katika umma wangu na hawatoyaacha. Jambo lingine la tatu, alistisqa'u bil anwa'i au bin nujumi, ni kuamini, ni kuwa na itikadi kwamba tunapata mvua kwa sababu ya nyota fulani. Haya mambo yalikuwepo zama za jahilia, wanaamini mvua ni ya Allah Jalla waala. Lakini angalia mfano, ikionekana nyota fulani sehemu fulani, lazima mvua itanyesha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mathalan mvua imenyesha na watu pengine wameamka wamepambaukiwa wakizungumza, si tulijua itanyesha kwa sababu kuna nyota fulani ilionekana sehemu fulani. Kwa hiyo watu wakawa wanaamini hivyo. Hili jambo ni jambo ambalo ni katika mambo ya jahilia. Na jambo la nne katika hayo manne aliyoyataja Mtume akasema waniyahatu ala almayyit, na kuomboleza kwa sababu ya kufiwa ni katika mambo ya jahilia, na Mtume anasema yapo katika umati wangu na hawatoyaacha. Kuomboleza, haya mambo yalipotajwa Mtume aliposema arba'un fi ummati min amri aljahiliya, ametaja hivyo kuyanasibisha na jahilia litakbihi, ili kutaja ubaya wake, watu wayafahamu kwamba ni mabaya na wayaache. Na vile vile anakusudia Mtume swalla sallam kubainisha anna hadhihi al-umur kulluha jahalun bil insan au jahalun fil insan, kwamba mambo haya ukiyatazama yote manne, mtu kuwa na sifa kama hizi ni ujinga kwa mtu, na wala haitakikani kwa mtu kusifika na mambo kama haya, liannaha umurun tafiha, kwa sababu ni mambo ya kijinga. Kama mtu kusema mimi sisi ni bani fulani bwana, sisi ni bani fulani, sisi ni akina fulani, alafu ndio iweje sasa mkiwa nyinyi akina fulani?
Haya mambo yapo katika jamii, jamii zote yani kuna kuwa na tabaka la watu wanaojiona ni wabora kuliko watu wengine, lakini Mtume ameyaita haya ni katika mambo ya jahilia. Sisi ndio ahlul watani bana. Na mtu akaamini hivyo na akaitakidi kwamba kwa sifa hiyo ni mbora kuliko watu wote. Haya mambo hayafai. Nahnu min bani fulan au min abain wa ajdad ma'rufina bishajaa mathalan, sisi bana ni watoto au ni ukoo wa fulani, sisi ukoo wetu ni majasiri bana, ni mashujaa, au ukoo wetu ni matajiri, alafu ndo inakuwaje? Hizi ni atafakhuru au alfakhru fil ahsabi. Fakhiri wa kweli kweli ni ufakhiri aliyoutaja Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum. An-niyaha ala almayyit, hili jambo lipo leo hii. Tumekuwa tunaona staili tofauti tofauti za uombolezaji, bali kuna baadhi ya makabila ni maarufu kwa shughuli za uombolezaji. Lakini leo hii kwa sababu watu wamekuwa wanatafuta pesa kwa njia yoyote bila kujali kwamba dini inasemaje, tumekuwa tunaona style siku hizi kuna vikundi vya kuomboleza. Watu wanakodiwa kabisa kwenda kuomboleza. Sasa jambo hili limekatazwa, hasa hili la nne. Nataka nikupeni sababu kwa nini sheria imetukataza kuomboleza. Inaruhusiwa kulia, lakini sio kuomboleza. Kulia maana yake mtu anahuzunika kwa kuondokewa na mpendwa wake. Moyo unahuzunika, lakini anauzuia ulimi wake, hasemi maneno mabaya. Na kuomboleza ni kutaja mahasinul mayyit. Mtu analia na kusema maneno, kwa nini mimi, umeniachia nani, nitakuwa mgeni wa nani, sijui kadha kadha na vitu kama hivyo. Wewe ulikuwa kadha, wewe ulikuwa kadha, wewe ulikuwa kadha. Ubaya wa mambo haya wametaja wanawazuoni sababu nyingi. Kwanza ni mimbabi ziyadati alhuzni, kuomboleza kunaongeza huzuni, kitu ambacho hakitakikani. Moja. Lakini sababu ya pili, annaha tasakhutun min qada'i llahi wa qadari, inaonyesha kwamba mtu anaichukia kadari ya Allah iliyomkuta. Kule kuomboleza tafsiri yake ni inatafsirika ni kwamba wewe haukuridhika na kadari ya Allah iliyokufika. Lakini jambo la tatu, kwamba huku kuomboleza kumekuwa ni kubaya, kwamba pamoja na kwamba unaongeza huzuni, hujaridhika na maamuzi ya Allah, lakini bado kulia kwako na kuomboleza kwako hakuwezi kurejesha chochote katika yale ambayo ameyakadiria Allah Jalla waala. Haijawahi kutokea labda kwamba mtu ameliliwa sana mpaka amerudi, ameombolezewa sana matokeo yake amerudi, haipo. Waqala li Abi Dharr, na ilitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba mtukufu anaitwa Abu Dharr al-Ghifari, innaka mru'un fika jahiliya, hakika wewe ni mtu ambaye fika jahiliya, una mambo ya kijahili. Unaweza ukastuka kidogo, maneno haya yanatoka kwa Mtume anamwambia sahaba. Naam, ilitokea, nikupeni kisa chake. Kuna hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ipo katika Bukhari na Muslim. Hadithi yenyewe imepokewa kutoka kwa Al-Ma'rur ibn Suwaid. Al-Ma'rur ibn Suwaid qala ra'aytu Aba Dharr radiyallahu anhu wa alayhi burdun wa ala ghulamihi burdun. Abu Dharr wakati aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilimtokea tukio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni sahaba katika masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lilimtokea tukio, alikuwa na ghulamun. Ghulamun ni mtumishi wake, Mtumwa. Huyu mtumwa katika maisha inawezekana wale wanaotusaidia kazi, ima maofisini kwetu, makazini kwetu, majumbani mwetu, ukamuelekeza mkapishana, ndivyo, alafu ukajikuta yamekutoka maneno mabaya. Na haya yapo sana, na hasa kwa kina mama wake zetu. Anatukanwa mtu mpaka inatukanwa na familia yake, anatukanwa mtu mpaka na chakula anachokula, ndivyo sivyo? Haya ni mambo ya kijahili. Tutapata maelezo katika hadithi namna gani Mtume sallam ametuelekeza tuishi na hawa wasaidizi wetu. Sasa Abu Dharr alikuja akakosea, akasema maneno mabaya. Sikiliza, huyu Al-Ma'rur ibn Suwaid anasema nilimuona Abu Dharr, na tukio hili ni baada ya kuwa amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kirefu. Nikamuona alayhi burdun, akiwa amevaa vazi zuri, wa ala ghulamihi burdun, na kijana wake naye amevaa burdi kama yeye. Alburda ni vazi linakuwa kama ni shuka, lakini linavyoelezwa linakuwa la mistari mistari yenye rangi, kitambaa kizuri, yani tuseme amevaa kitambaa ambacho ni kizuri, lakini pea moja au kipande amevaa yeye na kipande amevaa mtumishi wake, yani wako sawa. Faqultu, nikasema kumwambia Abu Dharr, lau akhadhta hadha falabistahu kanat hulla, lau ungelichukua kipande hiki ulichompa mtumishi wako ukakivaa, manake ungelikuwa umemechisha, tunaweza tukasema hivyo, ingelikuwa umevaa vizuri, ungependeza. Wa a'taitahu thawban akhar, alafu mtumishi wako tafutie nguo nyingine umpe. Lakini sasa wewe kitendo ulichokifanya kinashangaza, kwa sababu huyu kwako ni mtumishi, lakini umempa vazi ambalo umevaa wewe, yani mmegawana, wewe umechukua kipande na yeye kachukua kipande. Faqala Abu Dharr akasema, kana baini wa baina rajulin kalamun. Anaeleza tukio sasa. Ilitokea katika maisha yangu wakati wa Mtume swalla sallama, baina yangu mimi na mtu yakatokea maneno, tukapishana. Wakanat ummuhu a'jamiyya, yule bwana ambaye tulipishana maneno, tukabishana, tukatupiana maneno makali kidogo, mama yake alikuwa ni Mwajemi, yani si Mwarabu. Faqultu faniltu minha, nikamsemea maneno mabaya. Maneno mabaya aliyosema yamekuja katika hadithi, alimwambia yabna sauda, yabna as-sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Yapime haya maneno, alafu utazame maneno tunayoishi nayo katika ndimi zetu, ili unaweza ukaliona kama dogo tu. Utaniambia nini? Wewe umezaliwa na mwanamke mweusi tu. Sasa inakujaje mwanamke mweusi? Kwani kuna nini? Akiwa mweupe kuna nini na akiwa mweusi kuna nini? Lakini tu inaonyesha kilichoko ndani ya moyo wake katika dharau, yani kwamba wewe ni mweusi, hauna maana. Aliposema maneno hayo, fadhakarani ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yule bwana jambo lilimuuma, akaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwita Abu Dharri, faqala li, akanambia, tukiwa analisimulia mwenyewe Abu Dharri, Mtume akanambia asababta fulanan, yani kadhia imeshakuja mbele ya Mtume, anaulizwa Abu Dharri, umetukanana na fulani? Faqultu na'am, nikasema ni kweli ya Rasulullah, tumetupiana maneno. Qala, Mtume akasema anilta min ummihi, umemsema vibaya mama yake. Qultu na'am ya Rasulullah, nikamwambia ni kweli ewe Mtume wa Allah. Hawezi kusema uongo, ni kweli ya Rasulullah, nimemsema vibaya mama yake. Ndipo pale Mtume alimwambia Abu Dharri, innaka mru'un fika jahiliya, kwamba wewe ni mtu ambaye una mambo ya kijahili. Na haya maneno Mtume sala salam akayazungumza yanaonyesha namna gani amekasirishwa na kitendo alichokifanya Abu Dharr. Qultu, Abu Dharr alipoambiwa vile na Mtume anasema nikasema, ala hini saati hadhihi min kibari sin ya Rasul Allah. Yani maneno yalimfika, Mtume wa Allah, pamoja na umri wangu huu na uzee niliofikia bado ninayo mambo ya kijahili. Kwa sababu ana muda mrefu kashasilimu, kafanya mambo makubwa kwenye Uislamu, anashangaa vipi Mtume anamwambia we una mambo ya kijahili. Ambia Rasulullah, pamoja na umri wangu huu. Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Kisha angalia, Mtume akatoa muongozo sasa. Muongozo huu ndio unaonyesha mafungamano yaliyokuwepo baina ya Abu Dharr na yule bwana ambaye wamebishana naye, alikuwa pengine ni mtumishi wake. Akamwambia, hum ikhwanukum, hawa wasaidizi wenu, watumishi wenu, wafanyakazi wenu, mahouse girl na wale ambao mnawafanyisha kazi, ikhwanukum ni nani? Ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah amewafanya wawe chini ya mikono yenu, mnawamiliki. Aliyepanga ni nani? Ni Allah. Akakufanya wewe, kakufadhilisha, kakupa kipato, ndio maana umeweza kuwa na mtu yuko chini yako unamsaidia, lakini bado ni mwanadamu kama wewe, mchukulie ni ndugu yako. Kisha akasema faman ja'ala Allahu akhahu tahta yadihi. Fundisho sasa, yule ambaye Allah atajalia ndugu yake awe chini yake, yani chini ya usimamizi wake na uangalizi wake, falyut'imuhu mimma yat'am, amlishe katika kile anachokula yeye. Jaribu kujiuliza, wasaidizi wetu kwenye familia zetu tunakula nao? Bali wengine wanalishwa makombo, kisha kula wakamaliza, kile kilichobaki ndio kinakusanywa, ndo anaitwa mtumishi, nenda ukale. Alafu huyu ni Muislamu. Na inasikitisha au itakuwa inaumiza pale itakapokuwa huyu uliye naye si Muislamu, alafu unajifanya wewe ni Muislamu safi, Uislamu ni dini nzuri. Atajifunza nini kutoka kwako kwamba Uislamu ni dini nzuri? Akienda tu asema wabaguzi hawa wananipaga makombo, sijawahi kula nao hata siku moja. Lakini inashangaza pia kwamba huyu unayemtenga ndo anapika chakula chako. Anakipika, unaleta chakula kizuri, anapika na nini, alafu anakuandalieni, yeye anakaa huku kuendelea na kazi mpaka mkimaliza kula ndio mnampa yale makombo. Haya mambo yapo kwenye familia nyingi, kwa watu ambao pengine ni khamsa salawati wanaswali. Mtume anasema hum ikhwanukum, hao ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah amewafanya wawe chini ya nini? Ya mikono yenu, yani mnawamiliki. Faman ja'ala Allahu akhahu tahta yadihi, hivyo yule ambaye Allah atamjalia ndugu yake awe chini yake, falyut'imuhu mimma yat'am, amlishe kile anachokula yeye, waliyulbishu mimma yalbas, na amvishe kile anachovaa. Wala yukallifuhu min al'amali ma yaghlibuhu, wala asimkalifishe kazi asizoziweza. Mpe kazi kwa kadiri ya uwezo wake. Lakini sisi ni matusi tu. Wewe unafikiri pesa ninakupa unakula ya bure bure, na pengine pesa unayompa ni kidogo sana. Mimi nakupa na kulipa mshahara hapa, fanya kazi. Kuna wafanyakazi wengine katika familia hana muda wa kazi, yani muda wote yuko kazini, kuanzia saa 12 hata saa 5 usiku unamkuta anafanya kazi, mshahara 30,000 na matusi juu, chakula anakula makombo. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ebu geuza mkanda au geuza picha hii kwamba iwe kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria hivyo, ndio maana yuko kwako anafanya kazi.
Geuza picha upande wa pili uangalie kama angelikuwa ndio binti yako, hali yako ni ngumu kama ile hali aliyonayo mpaka wazazi wake wamemtoa aje kwako. Sasa ndio binti yako yuko kwa watu anafanyiwa hayo unayomfanyia. Hii hali inakuridhisha? Kama haikuridhishi lazima uchukue tahadhari. Falyut'imuhu mimma yat'amu, amlishe katika kile anachokula yeye. Waliyulbisuhu mimma yalbas, na amvishe vile anavyovaa yeye. Wala yukallifuhu min al'amali ma yaghlibuhu, asimlazimishe na kumkalifisha kazi asizoziweza zinazomshinda. Fa in kallafahu ma yaghlibuhu falyu'inhu alayhi, akimkalifisha kazi ambazo ni ngumu amsaidie. Ni nani katika sisi anaweza kumsaidia mtumishi wake nyumbani? Haiwezekani. Sinamlipa mshahara bwana, ngapi unamlipa? Lakini watu wamefika mbali zaidi, wengine wanapigwa. Yaani mtoto wa watu yuko kwako, unampa mshahara kidogo, unamdhikisha katika chakula, anafanya kazi, hana kupumzika, na kipigo juu. Ikitokea bahati mbaya glasi imevunjika wakati akiosha vyombo, aambiwa unajua bei yake hiyo, mwezi huu huna mshahara. Huna mshahara. Ndiyo malipo yako kuvunja glasi yangu. Haya mambo wanayo baadhi ya watu. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunanasihiana, ukiwa na mtumishi nyumbani, dada wa kazi tunawaita, mpe nasaha mkeo, anaweza akakuingiza motoni. Mpe nasaha, mwambie tambua kwamba huyu ni mwanadamu kama sisi, kama tulivyo na watoto wetu hawa wapendwa, vile vile huyu kwa wazazi wake ni mtoto wao mpendwa. Shida tu ndo zimemleta hapa kwetu, ndio maana tunaishi naye. Mchukulie kama mwanadamu, mchukulie kama watoto wako. Afanye kazi kiasi cha uwezo wake, afanye kazi kwa muda maalum, lakini apewe chakula kilichokuwa kizuri na maneno yasiyo maneno ya kushambulia. Tuwape nasaha wake zetu. Kwa hiyo Abu Dharr, yale maneno aliyoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama yakampa funzo, akaishi maisha baada ya hapo ya kumuona yule aliyenaye yuko sawa naye. Ndio maana aliamua hata akivaa anampa kipande naye anachukua kipande. Lakini haya sio kila mtu anayaweza. Kwa hiyo tumeelewa sababu ya maneno haya, innaka mru'un fika jahiliya. Na pia yanatuthibitishia kwa hiyo kumbe mtu anaweza akawa Muislamu lakini bado anayo mambo ya kijahili. Kama haya ya kwamba wewe mamako ni mweusi. Wa amma ta'amimu fala yasihhu wala yajuzu li'annahu bibi'thati an-nabiy sallallahu alayhi wasallama zalatil jahiliyatu al-amma faqad istafadatil adillatu annahu la tazalu min hadhihi al-ummati ta'ifatun dhahirina 'ala al-haqqi ila qiyami as-sa'a. Asema wa amma at-ta'mimu, ama kutaja kwa ujumla kwamba yani kueneza ule ujahili wa kiujumla, fala yasihu, jambo hili halifai, wala yajuzu, na wala halijuzu, liannahu, kwa sababu hali ilivyo, bibi'ithati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kutumwa mtume, zalatil jahiliyatul amma, ule ujahili wa pamoja umefanyaje? Umeondoka, umeisha. Lakini ule ujahili maalum kwa watu maalum huo upo. Faqad istafadatil adillatu, zimekuja dalili nyingi, annahu La tazalu min hadhihi al-ummati taifa, kwamba halitoacha kuwepo kundi katika umma huu, dhahirina ala alhaqi, watakuwa ni wenye kudhihiri, wako juu katika haki, wameshamiri, ila qiyami saa, mpaka kiyama kitasimama. Maana yake ni kwamba hata kama itatokea zama zimeharibika, haiwezekani watu wote wakawa ni wabaya. Kwa hiyo unaposema zama hizi ni zama za jahilia, maana yake umewaunganisha watu wote, hakuna hata mwema. Kitu ambacho Mtume anasema litaendelea kuwepo kundi katika umma huu ambalo litakuwa katika haki, la yadhurruhum man khalafahum au la yadhurruhum man khadhalahum. Vyovyote vile zama zitakavyoharibika, lakini linakuwepo kundi ambalo lipo katika haki hata kama ni dogo. Lianna aljamaata ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdaka fa anta aljamaa. Ile jamaa ina maana wale walioshikamana na haki. Hata kama ukiwa peke yako katika haki katika jamii, wewe ni jamaa. Isikuhadae kwamba watu wote bana wanafanya tu, sasa mimi nitafanyaje, mimi mmoja? Shikamana na haki, utakuwa ni katika lile kundi alilolibashiri Mtume kwamba halitoacha kuwepo kundi ambalo limeshikamana na haki mpaka kiyama kitasimama. Wabihadha, na kwa haya tuliyoyatanguliza, yattadhihu, inapambanuka, inakuwa wazi, khata'u man yu'ammimuna aljahiliya, makosa ya wale ambao wanaueneza ujahili, yani wanautaja ujahili kwamba unawahusu watu wote. Fi hadha zaman, katika zama zetu. Fayakuluna, wanasema mfano jahiliyatu hadha alqarni, ujahili wa karne hii. Ukisema ujahili wa karne hii, maana yake wale watu walioko kwenye karne hiyo wote ni katika jahilia. Wama shabaha dhalika, na maneno yaliyoshabihiana na hayo, kwamba haya ni makosa. Wasawabu, lakini iliyo sahihi, an yuqala, pasemwe hivi, jahiliyatu ba'dhi ahli hadha alqarni, ujahili wa baadhi ya watu wa karne hii. Sio ujahili wa karne hii, ujahili wa baadhi ya watu wa karne hii. Au useme ghalibu ahli hadha alqarni, jahiliyatu ghalibi ahli hadha alqarni, ujahili wa wengi katika watu wa zama hizi. Kama itakuwa watu walioshikamana na jahilia ni wengi kuliko wale walioshikamana na haki. Tumeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo maudhui haya yatakuwa yameishia hapa ya jahilia. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.